Sasa mimi nawaeleza hao hawamjui huyu ni nani.
Tumemuona aliyong'oa pamba jana, tulionyeshwa kwamba huyu ukoo wale waliong'oa pamba, yule babu mmefunua kutoka Dar es Salaam tumeonyeshwa jana.
Nayo.
Huyu
Huyu kitukuu.
Sawa.
Yaani ule huyu Nantabila na Upunda huyu.
Ndio. Na Upunda huyu.
Na Upunda. Ni kitukuu. Hebu elezea ukoo ulivyojaa mpaka kufika kwa huyu bibi. Kutoka baba yako kwenda
Mimi nilikuwa napataka padogo tu.
Padogo.
Sema nilikuwa napataka mimi. Pale uliposema kwamba huyu alikuwa anaficha makaburi kufanyeje? Pale.
Haya makaburi unajua tumegundua mwaka jana.
Ndio sawa.
Miaka yote 160 70 yalikuwa hayajulikani.
Ndio.
Yote haya. Hata kule mliona na Ndembo. Hata ile mtakaloenda kuliona jingine. Ya yote haya baada ya kuwabanabana hawa kuulizia. Maana historia iliandikwa kwamba huyu alifanya, alikuwa mganga, huyu alikuwa hivi. Sasa ndio tulikuwa tunapeleleza hawa watu wamezikwa wapi.
Wapi?
Unajua baada ya ile vita hawa tofauti na Songea. Songea unajua walikuwa wamezubaa. Machifu wote wakashikwa. Sisi kule wale viongozi wote wa vita hata mmoja hakushikwa.
Sawa.
Sasa na wote walikimbia.
Sawa.
Wote walikimbia. Na yule kaburi la kule mmoja liko na
Nimefajirika sana kuona kaburi la tuseme la mtani mwenzangu kwamba limejengewa fresh na serikali linawatambua na wanaitambua sana, na sasa hivi inajulikana kwamba yupi imeanza vita, na nashukuru
Na sasa hivi inajulikana.
Swali jingine, kwa nini mlikuwa mnaficha?
Mwenyezi Mungu. Kuficha kwanza, kuficha kwenyewe tulikuwa tunaogopa kwamba hivi tukishataja labda serikali itachukua, itatufanyaje?
Mamifupa.
Unaona, itatufanyaje? Inaweza kwamba wakatushambulia au wakafanyaje? Basi huo ndio ulikuwa uoga wetu sisi, unaona.
Basi mimi niseme hivi. Mimi nikupe mkono kwa kujitoa mwanga kuonyesha kabla babu yako.
Basi nashukuru sana
Bibi.
Huu ndio bibi, huu ndio shujaa.
bibi yangu.
Huyu ni
Basi nashukuru sana.
Huyu sawa, huyu Naupunda huyu ni shujaa
mtani.
Ndio.
wa kike kwa Matumbi ambaye ndio aliofahamika. Ukienda Songea pale unamkuta pale yupo shujaa wa kike. Sawa, Mkomanile. Yeye alikuwa anatoka Songea kuja kuchukua maji kwa
Mkomanile. Kwa Kinjikitile.
Kinjikitile.
Kinjikitile kwa mguu peke yake. Anatembea kwa mguu mpaka kufika huko, anachukua maji anarudi kwenda kumpa Songea ili awape makamanda wake. Huu ni ushujaa wa pekee. Hao wanatakiwa kuenziwa kama hivi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kama tunafika mahali kama hapa, jambo ambalo la kushukuru.
Vizuri kabisa. Inshallah.
Hivi Mkomanile.
Amani.
Alikuwa anapandisha mahoka.
Mahoka.
Kwa hiyo yeye anapandisha, anatambua tatizo lako, alafu ende kwa Nantabila. Kwa hiyo huyu alijulikana zaidi kutokana na mazingira hayo. Maana mwalimu alimfuata kama x-ray.